Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia. Siku ya leo nataka niwaelekeze namna gani mtu anasumbuliwa na ugonjwa wa kujisikia maumivu ndani ya mwili wake, na pia nataka niwafafanulie ni nini kinachosababisha mpaka mtu anajisikia maumivu ndani ya mwili wake. Mara nyingi unakuta watu wameamua kuweka elimu hii kwa sababu mtu anapojisikia maumivu, walio wengi wanakimbilia kununua madawa ya maumivu yanayouzwa pharmacy. Kisha wanakunywa, wanajisikia vizuri, wanaweza kulala, lakini siku ya kesho tena wanajikuta wanapata maumivu vile vile, wanachukua tena dawa ya kuzuia maumivu wanakunywa. Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni jambo linalosababishia usugu ndani ya miili yao. Kwa hiyo unajikuta watu hao wanakuwa kila siku wanaishi kwa kunywa dawa za kuzuia maumivu ndani ya miili yao. Kwa siku ya leo nimeona niwape elimu na niwape ufafanuzi ili kwanza muweze kujua kwa nini ndani ya mwili wa mwanadamu anaweza akaanza kuhisi maumivu na uchovu ambao sio wa kawaida. Itambulike tu kwamba mwanadamu anapokula vyakula, hasa vyakula hivi vinavyosindikwa viwandani, vinakuwa vina kemikali. Kwa hiyo unakuta mtu anakunywa aina ya vyakula mbalimbali ambavyo sinaweza kuviorodhesha vyote, lakini ni vyakula ambavyo sio vya asili. Unakuta mtu anakula vyakula ambavyo vimesindikwa kiwandani, vyakula ambavyo vimehifadhiwa katika makopo, vyakula ambavyo vimetengenezwa, vinywaji ambavyo vimesindikwa kiwandani, watu wanakunywa vyakula vile, vinakuwa na kemikali na kemikali zile zinakuwa zinabakia katika mili. Sasa zinaondoka vipi kemikali zile? Kemikali zile kikawaida zinaondoka, mtu inatakiwa aweze kunywa maji kwa kiwango kinachokubalika. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanakuwa katika mahangaiko ya kazi, ama watu wengi hawazingatii unywaji mzuri wa maji. Kwa hiyo unakuta mwili unashindwa kujisafisha kuweza kuondoa zile takasumu zilizokuwa ndani ya mwili wa binadamu, na zinaendelea kurundikana katika mwili na mzunguko wa damu, na ndio maana unakuta mtu anaanza sasa kuhisi maumivu ya mwili katika mwili wake. Kwa mtu yeyote ambaye anaanza kuhisi uchovu na maumivu makubwa ya mwili ndani ya mwili wake, kinachotakiwa aelewe ni kwamba ajue takasumu zimekuwa ni nyingi sana katika mwili wake, ambazo ndio zinampa ishara ya kuonesha kwamba zimekuwa ni nyingi na zinaweza kusababisha madhara makubwa katika mwili wake. Kwanza anachokipata ni huo uchovu na maumivu makubwa ya mwili. Sasa unapoendelea kunywa dawa tena za kuendelea kuondoa hayo maumivu kwa kutumia dawa za dukani hizi za pharmacy, ina maana moja kwa moja bado unazidi kuongeza sumu ndani ya mwili wako. Utakuwa unapata nafuu ya siku moja, lakini baada ya muda tena unajikuta hayo maumivu tena yanarudi. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua niwaelezee kwamba kuna dawa ya mitishamba ambayo unaweza kuitumia ikaweza kuondoa hizo takasumu ambazo zilizokuwa ndani ya mwili wako tena kwa muda mchache. Ndani ya siku 7 utakapotumia dawa hizo ambazo nilizokuwa nazo mimi hapa, ina maana unaweza kuondoa takasumu ambazo ziko ndani ya mwili wako na kujikuta tayari umeshatibu tatizo hilo la kuwa na hizo sumu ndani ya mwili wako ambazo kama nilivyotangulia kusema zinasababishwa na aina ya vyakula tunavyokula. Kwa hiyo kwanza kabisa pia natoa angalizo watu waendelee kutumia vyakula vya asili, kwa sababu vyakula vya asili, tukizungumza vyakula vya asili maana yake tunazungumza ni vyakula vyote ambavyo vinatoka mashambani ambavyo havikusindikwa viwandani. Tunaposema kwa mfano mtu unataka muhogo, unakula, unataka ndizi, unakula, unataka viazi, unakula, lakini viazi pia viwe ni viazi vya asili ya kuchemsha. Ina maana kama viazi vimepikwa kwa kuchemsha, utakapokula basi uhakikishe vinakuwa ni viazi ambavyo havijaungwa kwa kupitiliza, kwa sababu unakuta au hata kama vitumie mafuta, utumie mafuta ambayo pia hayana cholesterol nyingi, kwa sababu hata mafuta pia ya viwandani yapo mafuta kama tunavyosema, tunashauri mtu atumie mafuta haya yenye asili ya alizeti. Pia ni mafuta ambayo yako vizuri, lakini mafuta mengine mengine haya unaweza ukajisababishia pia unaingiza sumu katika mwili wako. Kwa hiyo kutokana na mazingira yetu tuliokuwa nayo tunayoishi, ni vigumu sana kuepuka hayo mavyakula kutoka viwandani. Kwa hiyo kama unatumia vyakula vya viwandani na umejiona sasa umeshakuwa umeathirika, unajikuta maumivu yanakuwa ni mengi, unajisikia uchovu wa hali ya juu usio wa kawaida, ni vizuri ukafika Mandoto Traditional Clinic tukakupatia dawa zetu za mitishamba ukachemsha na kunywa na kuzitumia kwa muda wa siku 7. Ina maana itakuwa tayari umeshaondoa takasumu na maumivu hayo ya mwili unayoyasikia yatakuwa moja kwa moja yamekwisha kuondoka na utakuwa umeshatatua tatizo hilo. Lakini ukiendelea kutumia dawa, maana yake dawa za madukani hizi, dawa ambazo za pharmacy za kizungu, unaendelea kusababisha maumivu ndani ya mwili wako. Utakuwa unapata nafuu ya muda, lakini baadaye maumivu yatakuwa yanaendelea na utaendelea kupata madhara makubwa. Na moja ya madhara ambayo unaweza kuyapata ni kuathirika kwa figo yako. Unakuta figo inakuwa inachuja sasa na maji ni machache kutokana huna tabia ya kunywa maji, unakuta unapata madhara ya figo. Ndio maana hata leo wakati huu tunapoona kwa karne tulizokuwa nazo, watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na matatizo ya figo, watu wengi wamesumbuliwa na matatizo ya ini. Kwa hiyo ukiona una madhara hayo ya mafigo, ya matatizo haya ya kuchoka mwili wako, ni lazima uweze kufika Mandoto Traditional Clinic ili uweze kupewa dawa za mitishamba ili kuepuka madhara hayo ambayo ninayokuelekeza. Usipotumia dawa kwa wakati, Ukaendelea kutumia madawa ya kutuliza uchovu na maumivu kwa madawa ya madukani haya ya pharmacy, ina maana kwamba moja kwa moja ukae na kujua utapata matatizo hayo niliyokuelekeza. Moja ya matatizo unaweza kuyapata ni hiyo, lazima figo yako inaweza kaathirika ama ini pia linaweza likaathirika. Kwa hiyo kuepuka matatizo hayo usiyapate, ufike hapa Mandoto Tradition Clinic tuweze kukupatia dawa zetu za mitishamba ambazo hazina madhara wala hazina kemikali. Ni dawa za asili tumezichimba kutoka kwenye mapori mbalimbali kwa elimu tulizokuwa nazo na tumeziandaa katika ubora. Utakapotumia dawa hizi, hakika utaweza kumaliza sumu zinazokusumbua ambazo ziko ndani ya mwili wako na ukajikuta unaishi vizuri, unaishi kwa amani bila ya kuhisi uchovu wala maumivu. Baada ya kukuelekeza haya na kukupa elimu hii, na kusi uendelee kusubscribe channel hii ili uendelee kupata mafunzo tunayokuwa tunayatoa ili uweze kupata faida ya kuelimika katika haya ninayokuwa ninaelekeza. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Unaweza kufika ofisini kwangu hapo Ubungo Riverside ukapata dawa hizi za mitishamba zenye asili ya kienyeji na asili kabisa ambazo hazina madhara wala hazina kemikali zozote zile. Asante kwa kunisikiliza, karibuni wote.